Mchezo wa mapema sana leo kuchezwa majira saa 8 katika dimba hili la Azam Complex, na JKT Tanzania ukiutumia uwanja wa Azam Complex hapo Chamazi kama uwanja wake wa nyumbani. Mabao 2-1, vijana wanagona na wakiwa wanakwenda kusalimiana na waamuzi ambao wanashika nafasi ya kusimamia, wana kazi kubwa ya kusimamia sheria zile 17 za kabumbu, ya kuonyesha tu wakiwa wamecheza michezo 6 na kushinda michezo miwili. United Malale 50 Kea akiwa anakwenda kusalimiana na watu wa mpira. Kocha wa Tabora United Goran akiwa na kocha magolikipa Razak Siwa. Tanzania Bara Benson na Kibinge anawekwa chini, ni foul. Weka mpira moja mrefu unakwenda nje, mali imechukuliwa. Weka mpira moja mrefu unakwenda nje, goal kick. Kaikuta ile Maka sasa, Edward kaiacha, anajaribu kuchapa nafasi huku, off target. Miongoni mwa nafasi ambao walitengeneza vijana wa Malale 50 Kea. Sabilo alikwenda hewani lakini mpira umekataa ule. JKT wanasogea, inapiga shuti mbali ya Babatiza, lakini wanakaa vizuri. Tabora inakuwa tena nafasi ndani ya kamba, wanauweka ndani ya kamba mpira ule. Maka Edward anawatanguliza JKT Tanzania. Maka Edward anauweka ndani ya kamba mpira ule, na picha hiyo hapo ya JKT Tanzania akiwa anazungumza na akiwa anatoa maelekezo Masau Bwire, msemaji kwa upande wa JKT, akiwa na simu zake zile. Tazama, David Bryson aliiweka ndani, Maka Edward akasafiri nayo hewani akauweka mpira ule katika zile net za Tabora United. Bao la kwanza katika mchezo huu na bao la kwanza kwa Maka Edward katika mchezo huu, na pia na bao la kwanza kwa JKT Tanzania. Martin Kigi sasa mchezo wa mpira kina kamata mlinda mlango John Nobo, ukifuatiwa na ugosi wa Kaya Coastal Union. Hassan Dilunga anajaribu kuingia na ndani, Dilunga mpira unakwenda nje off target. Na akiwa anazungumza mlinda mlango John Nobo, ilikuwaje mnamwachia? Alikwenda kupambana vile vile mlinzi Luliahashi Eritie, mpira ukakataa kwenda kusalimia nyavu zile. Weka kule moja nani Najim Magulo, gongo kichwa nakataa. Sabilo, viungo ama walinzi wa JKT Tanzania kucheza mpira kirahisi, anashikwa ni foul. Kwenda kumcheza ndivyo sivyo. Sabilo Sixtus, mchezaji wa zamani huyu. Najim Magulo kapira moja nani sasa, nafasi anapoteza, na mwamuzi msaidizi nambari 1 alikuwa anatazama, kaiacha ile imefika kwa David Bryson, kaiweka ndani tena, inacheza mpira na kwenda nje off target. Wanaotafuta sana Tabora United. Masau Bwire jaribu kusogea nao sasa huku Lulambo pigwa mpira kile unakwenda nje off target. David Bryson wekwa chini kule, ni foul na kadi inatoka, kadi ya njano. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza, Komanjo Sandale amepita David Bryson, weka pasi ile lakini wanapoteana JKT. Martin Kigi kairudisha kama ilivyo nafasi, Sabilo kamata mlinda mlango John Nobo anakwenda nje. Hassan Dilunga kwenda kukita Hassan Naso, cheza tena Maka Edward Said Hamisi Juma Ndemla kaiweka katika njia, nafasi tena kwa JKT Tanzania, kwa pira, mwamuzi asema ni offside, wakati Sabilo alikwisha kukwamisha katika zile net. Mwamuzi msaidizi nambari 2 katika mchezo huu Hamad Nyakibinga jana kuweka mpira moja ndani sasa, wakina wakaa vizuri huku.
Inapigwa shuti lakini mpira unakwenda nje off target. Kwenda kucheza mpira sasa, Benson weka mpira moja nane kwa Ismail Saleh anakwenda kucheza. Taifa filimbi ilikwisha lia ambayo amechezwa ndivyo sivyo. Yuko chini mchezaji wa Tabora. Mpira wa Benson, tazama. Alikwenda hewani Ismail Saleh katika kuwania mpira ule kwenda juu, kwenda kugongana akiwa na kikosi cha JKT Tanzania. Goran Kapunovic, kocha wa Tabora United, kaipenyeza katika njia na iko sahihi, ametoka John Nobo, nafasi. Tafsiri ya mwamuzi anasema hajaona chochote. Tazama hiyo hapo, alikwenda, ilikuwa ni haraka mno. Tazama kwa utaratibu, alikwenda Sandale Sabilo. Haya, nafasi haina mwenyewe Daniel Yanga atafanya nini? One against one, Dan. Hiyo hapo pasi, nafasi! Kapoteza nafasi ile Said Hamisi Juma Ndemla aliwekewa na Daniel Yanga. Safari alikuwa na haraka ya kutoa vizuri pasi na alitoa ile pasi vyema kwa Said Hamisi Juma Ndemla. Shambulizi la kujibu, walikwenda wengi ama wote Tabora. Ndemla maeneo yake yale, Said Hamisi Juma Ndemla, mpira umekwenda nje. Jaribio zuri kwa JKT, lakini pia kwa upande wake Said Hamisi Juma Msuka nywele. Moses Msuka nywele. Ndemla na boli kashaichopule sasa, inawezekana pia ni nafasi nzuri. Mohamed Bakari. Bakari Huyu ndio ameingia punde tu Mohamed Bakari. Musa Najim. Yohana Nkomola kaiacha nyuma. Anaweka chini Mohamed Bakari na kadi ya njano inatoka. Kadi ya njano. Dan jaribu kupita nayo Daniel Yanga, dakika moja, mpira anakwenda nje. Hatimaye dakika 90 ya mchezo nambari 49 zinakamilika katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mlinda mlango katika milingoti mitatu kwa Tabora United akipotea kwa bao 1-0.
Azam TV, burudani kwa wote.